Angalia usifanye hivi.
Mpe mic. Unamjua Yohana Mbatizaji?
Namjua.
Mtumishi wa Mungu si mtumishi wa Mungu?
Ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu anaweza kutudanganya sisi wanadamu wenzake?
Hawezi.
Hawezi danganya. Haya, twende baba.
Angalia usifanye hivi.
Angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia,
Hey! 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 Ya nini? Kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia.
msujudieni Mungu.
Asante sana. Ndugu yangu mchungaji, Biblia inatuambia kama mimi na wewe tunafuata maneno ya Biblia, tufanye nini?
Na nasikia. Tumsujudie
Tumsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Biblia tunafuata hatufate?
Tunafuata Biblia.
Mimi Muislamu, Biblia iliposema wanadamu wamsujudie Mungu na Qur'ani ikasema wanadamu wamsujudie Mungu, mimi sikukawia nikamsujudia nani?
Ndio. Yes. Ndio. Mwenyezi Mungu ndio.
Na wewe Mkristo ulisoma Qur'ani?
Sorry?
Wewe Mkristo unasomanga Qur'ani?
Sijasoma Qurani, lakini najua Qurani ina 70 kabisa ya Biblia.
Unasomanga Biblia? Wewe kama hujasoma Qur'ani, Biblia umesoma na wewe ni mchungaji?
Yes. Nasoma Biblia.
Hiyo aya ya kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kama tunashika maneno ya Biblia tufanye nini?
Yes. Ndio. Tumsujudie.
Wewe unasujudu?
Lakini hiyo ni matendo ya mwili, hiyo ni kitendo cha mwili.
Oh, kumbe kuna matendo ya mbili.
Yes. Ndio.
Okay.
Hicho ni kitendo cha
Kwa hivyo hiyo ni matendo ya mwili, sio maneno ya Mungu.
hapana, iwe mwili nao lazima ufanye hivyo.
Oh, mwili lazima ifanye nini?
Fanye hivyo
Oh, imani bila matendo.
hata si mwili peke yake.
Imani bila matendo inapeleka mtu wapi?
Matendo ni matendo gani?
Matendo ya kumsujudia nani?
Ni matendo haya.
Hiyo ni amri ya nani?
Ni amri ya Mungu.
Amri ya Mungu, tufanye tuache.
Watu wanafanya
Watu wanafanya. Wewe mchungaji unatumia Biblia.
nikupatie tu mfano mmoja.
Oh.
Msichana wangu aliniambia kuna Muislamu mmoja alimwambia, kwanza alimwambia ule kijana wenu, alimwambia amtumie picture ya uchi. Na hiyo picture ya uchi mkimaliza kufunga Ramadhani, mkimaliza ndio sasa taiangalia. Si unaona?
Tumemaliza kitambo, iliisha.
Sasa niyo matendo kama hayo.
Sasa sikiza, hiyo ni matendo ya mtu binafsi, sawa? Ni mambo yake na imani yake ya upotovu.
Sasa
Sawa ndugu yangu, Biblia inaongoza wanadamu, haiongozi wanadamu.
ningependa ni lakini Biblia kile inataka si hicho unafanya.
Oh, Ustadh Ali, ati hiyo ni imani ya matendo ya mwili.
Si hicho. Si hicho. Kwa sababu hicho na ndio shida Yesu alikuwa nayo kwa Mafarisayo.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Oh, shida. Oh, asante sana.
Ndio shida Yesu.
Unajua mimi ni mwanafunzi na mwanafunzi hawezi shinda mwalimu wake. Sababu mwalimu wangu yuko hapa, wacha akufundishe hayo matendo umesema ni amini.
Ama tufundishane tu.
Tunafundishana, hakuna shida. Tumefika hapa ili tufundishane.
Yes.
Sana ndugu yangu, ubarikiwe sana, karibu sana.
Yes. Asante.
Mchungaji, hata hujatuambia jina lako, mbona wewe ni mchoyo?
Nimesema ni Pastor Michael Ngao.
Pastor Michael Ngao, karibu sana Pastor Michael Ngao.
Yeah.
Ustadh Ali, usimpeleke, ni mzee mwenzangu, usimpeleke speed ya vijana.
Yes. Yes.
Pole pole tumfundishe. Na huyu mama yetu temperature yake iko juu sana.
Okay.
Wacha poe pole kidogo. Karibu sana Ustadh.
Kwa sababu nilitaka
Shukran mzee Ali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa wa salatu wa salamu ala alihi wa sahbihi wa jumain, ama ba'd. Mami, naomba ukae chini. Maite ikarade hau ikarade tiga inegene. Tiga inegene. Teke mokoro.
Tuendelee tu mama yetu, unajua ndio hivyo. Hata ingekuwa vizuri tu mama aende ili tuendelee mkutano.
Nasema hivi mzee Idris.
Naam.
Mama huyu muache hivyo hivyo. Yeye ako vile vile vingine, unanielewa, ushanielewa.
Ishamuona huyu.
Asante, tuko pamoja.
Asante. Naam.
Mpe mchungaji maiki tumsikilize. Mami, katika jina la Muhammad na kuamurisha utulie.
Habari yako mzee?
Niko mzuri sana na Bwana Yesu.
Umeshinda salama?
Salama kabisa.
Hata mimi naitwa Ali, Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Okay.
Naam, wewe?
So, okay, mimi tu nilikuwa na comment moja tu.
Naam.
Niko na comment moja tu.
Naam.
Oh, ngoja mama, nakuomba. Mama, kidogo mimi. Huyu mama. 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 Kikombe kidogo.
Huo unasalimia wachunga washirika wako. Sijui Bwana Yesu amefunza salamu gani mzee wangu?
Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe.
Naam, kuna andiko mahali kwa Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe?
Ndio.
Hebu nisaidie nayo.
Revelation chapter 4.
Naam. Anasoma hapo, mwambie asome. Ngapi ngapi?
Okay, haisemi exactly maneno, lakini soma Revelation chapter 4 Nenda 11 tuone.
Verse ngapi? Aha, mpe asome. Bwana Yesu asifiwe.
Inasema hivi.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 4:11.
Naam.
Inasema hivi.
Aha.
Unastahili wewe Bwana wetu.
Aha.
Na Mungu wetu.
Safi.
Kupokea utukufu.
Naam.
Na heshima.
Safi.
Na uweza.
Sawa.
Kwa kuwa wewe ndiye
Naam.
uliyeviumba vitu vyote.
Safi.
Na kwa sababu ya mapenzi yako.
Safi.
Vilikuweko.
Naam.
Navyo vikaumbwa.
Asante. Mpe.
Asante. Yes.
Kuna mahali imesema Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ule Bwana ni nani? Unafikiri ni nani mwingine?
Bwana
ni yeye muumba aliyeumba vitu vyote. Ukisoma John chapter 1 10.
Nauliza hivi, tunaenda taratibu mzee.
Yes, ndio.
Nipeleke spidi. Ukiingia kanisani, unaambia nini washirika zako kuamkia salamu ya Bwana Yesu?
Naambia Bwana Yesu asifiwe.
Ni Yesu kuna mahali alisema umsifu?
Ndio.
Wapi?
Sasa si yeye anasema pale?
Hapana.
Roho Mtakatifu.
Mpe arudie tena, usikilize taratibu.
Yeah.
Usiongeze na usitoe.
Inasema hivi.
Naam.
Umestahili wewe Bwana wetu.
Wewe Idris.
Naam.
Ukifika mahali Bwana Yesu asifiwe, simama.
Sawa.
Aha.
Inasema hivi.
Naam.
Umestahili wewe Bwana wetu.
Safi.
Na Mungu wetu.
Safi.
Kupokea utukufu
na Mungu wetu kupokea utukufu, sio Yesu.
Na heshima.
Aha.
Na heshima.
Safi.
Na uweza.
Sawa.
Kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote.
Naam. Hebu mpe hapo. Mzee, kwa kuwa Mungu ndiye aliumba nini?
Vitu vyote. Mungu huyu ndiye anamzungumzia huyu.
Taratibu tu.
Na hata tukienda chapter 4 Kwanza yeye kitabu.
Taratibu baba. Taratibu. Taratibu. Mungu ndiye aliumba nini?
Unajua shida?
Mungu ndiye aliumba nini?
Vitu vyote.
Asante. Mungu na Yesu nani wa kwanza?
Yesu ndiye Mungu.
Ah.
Yes, unajua sasa shida ni hii kwenu.
Oh, nimekuelewa.
Ni kwa sababu mnachukua tu kifungo kimoja, kavasi kamoja, lakini soma context. Na mimi wacha niwapatie comment ndogo nilitaka kuwapatia niliposikia mkieleza neno. Nilitaka mimi kuambia vile Mungu amejifunua. Shida iliyoko sio kwenu na kwa wengine wengi sana, ni vile Mungu alijifunua kwa wanadamu. Unajua yeye alipoumba Adamu na Eva walikosa, na walipokosa lakini Mungu akawapenda. Ndio akaja alipokuta wamekosa, angeweza kuumba watu wengine, lakini hakufanya hivyo. Alichukua mnyama akamuua, akatoa madhabahu ya kwanza, akamhurumia Adamu. Na alipofanya hivyo, ndio hivi iliendelea wakitoa madhabahu ili waweze kusamehewa dhambi. Lakini akamwambia, mtoto wewe utazaa, yule atavunja kichwa cha yule nyoka. Na yule mtoto alizungumzia ni Yesu ambaye Qur'ani inaita Isa. Na wakati sasa ilipita wakati mwingi sana, manabii wote walienda wakikumbushwa hiyo ahadi ya Mungu ya kwamba Yesu atazaliwa. Na nani Yesaya ndiye anasema vizuri sana, wakati sasa ilipokaribia miaka karibu 70 kabla Yesu azaliwe, ndio Yesaya akaona katika Yesaya 9 mstari wa 9, okay, sura ya 9 mstari wa 6 akasema kwamba sasa mtoto amezaliwa, tumepewa mwanaume, na yeye ufalme itakuwa juu ya mabega yake, ataitwa Mungu Baba, atakuwa mshauri wa ajabu, Huyo Yesu Kristo, na ufalme wake hautaisha, na ni ufalme wa amani. Naye alipokuja kihubiri, alihubiri kwa amani. Yesu Isa alihubiri amani, na alipohubiri amani na kusamehewa kwa dhambi, na yeye aliyekuwa sasa, wakati Moses, Mungu alionekana pia Moses alimwambia mimi ni I am, mimi ndiwe, na uende waambie mimi ndiwe. Musa akamuuliza, wakisema mimi ndiwe, nitawaambia ni nani? Uambie ni Mungu wa Abraham, wa Isaac na Yakobo. Sasa Musa naye akaelewa. Na yule yule I am ndio hiyo wakati Yesu sasa alizaliwa. Na ukifuata yote sasa nakatakata kwa ufupi vile Mungu alijifunua. Yesu alipomaliza kuzaliwa ndiye akaambia Wayahudi, alikuwa na shida na Wayahudi akisema sasa mimi ni I am. Yule I am huyo huyo Musa aliyesikia ni huyo huyo, na sisi mimi ni I am sasa, I am the good shepherd, mchungaji mwema ambaye anapeana maisha yake kwa kondoo na ili wapate uzima, na kumalizia wapate uzima wa milele.
Wewe ni mchungaji.
Na sasa yeye akawa ndiye zabihu.
Na
Yohana alimuona akitoka pale akasema, tazama mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu.
hakuna anayeondoa.
Yes.
Tazama mwana-kondoo ichukuayo dhambi ya ulimwengu, si anayeondoa.
Okay, sawa tu.
Sawa?
Sawa tu. Na kuichukua peke yake hata kuiondoa.
Ehe. Ehe. Eh.
So sasa alipokufa msalabani alipeana hiyo madhabahu na ishara iliyopatikana katika hiyo hekalu ya Wayahudi ya kwamba hiyo nguo ilikuwa juu, wakiwa na shida ya kufika mahali patakatifu, kila mtu aliweza kuona.
Ehe. Taratibu. Safi.
Ndio maana sisi wote ni makuhani sasa.
Sawa, tulia mchungaji. Sawa, tulia sasa.
So na
Maiki yako hiyo. Kuna vitu vitatu umeweka ndani ya kitu moja.
gani?
Gani? Ya kwanza umesema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Asanti. Mimi na wewe na Yesu nani mkweli? Mimi na wewe na Yesu nani mkweli?
Mkweli.
Naam. Mimi na Pastor Michael na Yesu nani mkweli?
Yesu ni mkweli na Pastor Michael ni mkweli.
3:17. Mpe huyo.
So, na wacha nimalize naenda.
Au usiende kwanza, tulia.
Nataka kwenda.
Umehubiri sana rafiki yangu. Subiri kwanza.
Na
Nimekupa muda ukaongea.
conclusion.
Naomba utulie unisikilize kidogo mzee.
Ngapi ngapi?
17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Sikiliza wewe mzee.
Yaani mchungaji ameongea andiko.
Amehubiri alafu anataka kukimbia. Tulia mzee.
Andiko, hebu kidogo tupate faida kwako, tupate faida.
Tulia rafiki yangu. Tulia mzee, tulia.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Tulia. Ehe. Nani? Na nani? Safi. Uliye mpe mchungaji. Mchungaji, hilo andiko la Yohana Yesu anasema ametumwa na Mungu ni la kweli ni la uongo?
Unajua Yesu alikuja ati ni ukweli.
Jibu swali kwanza mzee. Jibu swali. Nisikilize. Andiko hiyo 17:3 Yohana inasema Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe nani?
Ndio. Ndio.
Mungu wa nini?
Wa ukweli.
Na wa pekee, sawa?
Kwa sababu hii
Subiri kwanza. Na Yesu Kristo uliyemfanya nini?
uliyemtuma ndio.
Asante. Kumbe Yesu anashuhudia ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Ni Mungu.
Ana naye alitumwa na Mungu mgani?
Tena ni Mungu.
Nasema hivi, pole pole mzee.
Unajua mambo ya kiroho ni ngumu kwako.
Pole pole, pole pole, pole pole mzee. Nakuuliza hivi, mimi najua mahali wewe umefika.
Ndio.
Venye ulikuwa unafikiria si hivyo. Nakuuliza hivi, andiko hiyo ya 17:3 Yohana iko kwanza kwa Biblia? Iko.
Lakini unajua, sikiza ndugu yangu.
Nauliza iko? Subiri kwanza, iko.
Iko.
Asante, ni ya kweli ni ya uongo?
Ni ya ukweli.
Yesu anasema ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe Yesu anasema ametumwa na nani? Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Na Mungu. Mungu.
Nauliza hivi, kumbe kuna Mungu na nani?
Yesu ni Mungu Bwana.
Nauliza hivi.
Unajua Yesu ni Mungu mtu. Yesu ni Mungu mtu. Alisema I am, mimi ndiwe. Mimi ndiwe.
Wewe.
Kwa sababu Yesu huyu Mungu hatungeweza kumjua vizuri. Mungu ni roho. Unajua hivyo?
Mungu ni nini?
Ni roho.
Na Yesu nani?
Na naye ni roho. Lakini roho ambaye amevaa mwili kwa upendo wake, kwa sababu ya upendo wake.
Subiri, subiri, subiri mzee. Subiri kwanza mzee. Hatuwezi kwenda hivyo.
Tutaenda namna gani?
Tunaenda taratibu. Maneno hiyo yote umesema umetoa kichwani. Si umetoa kichwani?
Hapana, hapa hapa.
Toa maandiko tusome. Mahali Yesu ni roho. Mahali Yesu ni roho, toa.
Mahali Yesu ni roho.
Toa sasa.
Okay, kitabu cha Yohana 16 hivi.
Ngapi? Ngapi?
16.
Anza mstari wa 5.
Anataka 16:7, mimi najua hapo.
16 amesema tuanzie 5.
Anzia hapo.
Wacha tuanzie mahali amesema mchungaji ili twende vizuri.
Mahali Yesu ni roho.
Inasema lakini sasa, inasema lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizae
Aha. Aha. Safi. Safi. Safi.
nakwenda wapi, ila kwa sababu niliwaambia hayo, huzuni imejaa moyoni mwenu.
Sawa. Safi. Safi. Safi.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatokuja kwenu.
Nini? Safi. Safi. Ila. Safi. Ule roho. Safi. Safi.
Inasema hatokuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu habari ya dhambi na haki na hukumu.
Safi. Safi. Sawa. Naam. Safi. Safi. Safi.
Kwa sababu habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi, na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Safi. Safi. Hamniamini mimi Yesu? Safi. Safi.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Sawa. Safi. Afanyeje? Mpe.
Anasema mpaka 13.
Aha.
Kwa heshima ya mchungaji mimi nasoma.
Safi mzee.
Mchungaji na mheshimu. Inasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa.
Lakini safi.
Lakini yeye atakapokuja,
Naam. Unasikia mzee, sikiliza kwanza. Yeye, ukisikia yeye ni mtu, hicho ni kitu. Yeye atapokuja.
yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Safi. Huyo wa nini? Safi. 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 Nini? Kwanza huyo akikuja aneni kwa shauri yake mwenyewe. Asante.
lakini yote atakayoyanena,
Huyo atakayanena yote.
atakayoyasikia, atayanena mambo yajayo, atawapasha habari yake.
Safi. Safi. Safi.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika vilivyo vyangu na kuwapasha habari kwa yote aliyonayo Baba.
Safi. Safi. Nini? Safi. Ya nini? Mpe. Mzee.
Ya.
Sasa nataka tuende taratibu.
Atawaambia yale nimewaambia mimi.
Nani atakuja kuambia?
Roho Mtakatifu.
Sio Yesu, sawa? Huyo Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Anaitwa Yesu, anaitwa Mungu.
Roho Mtakatifu nakupa 5,000, mchungaji wewe anaitwa nani?
Roho Mtakatifu.
Anaitwa nani?
Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu ni kansela.
Hiyo ni sifa, yaani kama mchungaji ni sifa, lakini jina yako ni Michael.
Ni kansela, ni kansela, ni kansela, ni kansela.
Nauliza hivi mzee, tuende taratibu. Hapo kuna maneno matatu Yesu amesema, sawa? Mimi yanipasa niondoke, ndio msaidizi wenyu afanye nini?
Akuje
Huyo msaidizi ambaye Yesu anasema anafaa kuja ili aongoze ni nani?
Roho Mtakatifu.
Mpe arudie. Ulikuwa unakimbia mzee, sasa tunatumia maandiko mzee.
Roho wa kweli, sio Roho Mtakatifu. Sikiliza vizuri.
Hapa sio maneno toa ndugu, toa dada, ulicho nacho na Mungu anakuona mpaka mfukoni. Tunasoma maandiko.
Sasa 12
Unaanzia 16:7.
16:7 ni mbali sana.
Naam. Naam.
Wacha tuanze 12 ndio pointi yake.
Rudi hapo.
Inasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia,
Lakini
lakini hamwezi kustahimili hivi sasa.
hamwezi. Yesu anasema mzee Michael ana mengi ya kutuambia lakini hatuwezi kustahimili kwa sasa. Aha.
Lakini
Lakini sikia wewe mzee, ukisikia yeye ni mtu.
yeye atakapokuja,
Yeye atapokuja, yeye ni mtu, hicho ni kitu.
huyo Roho wa kweli.
Huyo wa nini? Mpe kwanza mzee, huyo roho wa kweli ni nani?
Ndio ni Roho Mtakatifu.
Hapo hakuna mtakatifu wa kweli.
Ni Roho Mtakatifu anaitwa pia kansela. Unajua mimi nimesoma Kigiriki, najua.
Tunaenda taratibu.
Unajua ndio huyu ni kansela, Parakletos.
Umesoma Kigiriki?
Si ndio? Huyu ni yeye Roho Mtakatifu.
Anaitwa nani jina yake? Roho Mtakatifu ni sifa mzee. Mbona hatuelewani?
Lakini ni msaidizi.
Hebu tulie kidogo.
Roho wa kweli ndio.
Tulie kidogo.
Roho wa kweli ndio.
Habari ndugu.
Njoo.
Na okay, nataka kumaliza.
Tulia kidogo, tulia mzee hapo hapo.
Kwa sababu nataka kwenda.
Njoo ndugu yangu. Njoo.
Ndio nataka kuconclude hii neno
Njoo. Jesus. Karibu.
katika jina la Yesu. Ndio nataka kuconclude.
Habari ndugu, tulia mzee. Idrisi maiki yako.
Nataka kuconclude.
Habari ndugu. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Naitwa Paulo.
Paulo, unamjua Paulo?
Sio yeye.
Paulo unamjua? Karibu sana hapa, umsalimie huyu mzee kidogo. Njoo ukae hapa. Tulia hapa. Mamika raha. Sawa, kaa hapo ndugu yangu. Lego. Olera. Mkristo wa kweli.
Sikiza.
Mkristo anampenda Yesu. Tulia mzee, nakupa time uongee.
Nataka
Mkristo mkweli. Sawa, nakupa. Wewe ni wa kweli. No Ngai Jesu arauga kanyamũ kanini tũtigahuthĩre, nĩma? Okay. Sasa mchungaji, nataka tuende tumalize juu nataka kuondoka.
ndio baba.
Sawa mzee?
Nataka
Nakuuliza hivi, huyo roho wa kweli anaitwa nani?
Yes. Ni Roho Mtakatifu.
Anaitwa nani? Jina yake?
Msaidizi.
Anaitwa nani?
Roho Mtakatifu msaidizi.
Ni kama mchungaji, hiyo ni sifa. Jina yake ni nani?
Sifa gani?
Yeah?
Sifa inaonyesha mtu.
Nasema hivi, mpe arudie tena.
Asirudie. Sifa ni ya nani? Sifa ni ya mtu. Na huyu mtu ni si mwingine, ni Roho Mtakatifu.
Ndio huyo Roho Mtakatifu, jina lake anaitwa nani?
Amezungumziwa hapo juu.
Nauliza hivi, jina yake.
Jina yake ni Yesu. Unajua, ndio nataka kuwaelezea hamsikie ya kwamba Mungu ni roho.
Sawa.
Huyu akiwa roho,
Mungu ni nini? Mungu ni nini?
yeye ni Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba.
Subiri, subiri. Mpe Biblia, mpe Biblia. Hebu tulia, mpe Biblia.
Namalizia hivi. Namalizia hivi.
Tuoneshe mahali imeandikwa hiyo maneno.
Namalizia hivi nikisema na mashairi nyingine ya John 14 sasa 14 6 years up to 8 yao.
Naam. 16 14 6. Mpe asome, mimi najua.
Unajua kwa sababu
Hebu tulia mzee Idris, tulia kidogo.
14:6. Naam.
Unajua mchungaji Michael wewe, mimi mzee wangu ameniambia hapa nisikupeleke spidi. Ninaenda tu spidi ya 40, lakini wewe unataka tuende spidi ya 100. Tulia. Andiko inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Si ni kweli? Mpe maiki. Ama si hiyo andiko?
asome 6 mpaka 8.
6 mpaka 8 kitabu cha Yohana.
Kaa chini mchungaji.
Kaa tu chini kidogo mchungaji. 14:6. Yohana inasema hivi. 14 andiko lake la 6, kitabu ni cha Yohana. Acha nianzie 5. Inasema Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui tuendako, basi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Mama naye anachekesha, mama anasema eni. Haya, anasema tuendelee. Inasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. 4:6 Yohana inasema hivi. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, huzijuzi ya Wayahudi walikuwa wakitafuta kutupiga kwa mawe.
Hautasoma andiko nataka.
Ngapi?
Walieleza tuonyeshe baba.
Tuonyeshe Baba yatutosha. Hebu nirudie mwalimu wangu. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngelijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Wamefurahi, wamecheka. Mchungaji, haya, ukae chini kidogo, mimi nataka kidogo nikusalimie tu kisha uende.
Mimi nataka msome kwa Ali Haji huyo wa Tanzania vile Yesu alifunuliwa na Yesu
Andiko imesema aliyemuona Yesu amemuona nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Asante, naomba nisalimie rafiki yangu. Njoo. Njoo tu nisalimie. Njoo, usiogope rafiki yangu, njoo. Maneno ya Mungu hii, njoo. Njoo, njoo.
Mimi nataka
Mkorowe hali ya ido ya kwani.
hao Waislamu wenzetu nataka wajifunze Isa.
Hebu subiri, subiri. Subiri, subiri.
Nataka mjifunze Isa.
Idrisi, maiki yako hiyo. Hebu mpe huyo wa mwisho.
Haya.
Habari ndugu.
Niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Andrew.
Karibu kwenye mkutano.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Umeokoka?
Yesu ni Bwana.
Nani alikuokoa?
Ni Bwana Yesu.
Asante.
Yeah.
Kwa hivyo umeokoka.
Yeah.
Unasemaje tuulize Yesu kama umeokoka ama hujaokoka?
Mimi nilikuwa najibu swali ile nimeuliza mchungaji.
Nauliza wewe kidogo tu, kidogo.
Tukwame hapo kwa Yesu.
Aha.
Wacha tukue hapo kwa Yesu.
Sawa.
Yesu ni Bwana na ni Mungu.
Oh, ni Bwana na ni Mungu.
Yes.
Na ni nani mwingine tena?
Yesu ni Bwana na ni Mungu.
Na tukiuliza Yesu kama yeye ni Mungu ama sio Mungu?
Neno linasema Yesu ni Bwana.
Nauliza aje? Tuulize Yesu mimi na wewe, si ndio? Si Yesu ndiye anamaliza utata ama ni nani?
Maandiko ndio inatuambia kuhusu Yesu.
Aya, mpe tusome maandiko huyo. 20:17 Yohana.
20:17 Yohana
Ngapi ngapi?
anasema tusome Wafilipi 2:10.
Anataka anzia 5. Mimi najua amekimbia huko tu.
Wafilipi 2:5.
2:5. Ndio.
Acha nitafute Wafilipi 2 andiko lake la 5.
5.
Mkutano wetu mkutano mzuri tu. Wafilipi kidogo tu mwalimu wangu wa Galatia. Wafilipi, Warumi. Hebu Wafilipi, Warumi, Wakorinto. Wafilipi anataka. Wafilipi. Wewe mimi nikishindwa kuona mtafute wenyewe Wafilipi hapo. Petro, wewe Ali, Wafilipi wako wapi lakini humu? Wafilipi, Warumi. Wewe Ali.
Wacha mzee akusaidie. Wacha nikupe sabu wewe.
Ali sasa hapa.
Tulia rafiki yangu. Subhanallah.
Allahu, ile shetani iko hapa ni kubwa sana wewe.
Tunamkemea kwa jina la
Wafilipi ngapi ngapi?
2:5 anataka.
Wafilipi 2.
2:5 Wafilipi. Anasema tuanzie 10, yani ilikuwa nitafutie tu. 2 andiko lake la 10 Wafilipi. Andiko linasema hivi, kitabu cha Filipi inasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na utukufu wa Mungu Baba.
Naam. Aha. Ifanye nini? Aha. Naam.
Haya.
Iko sawa, iko sawa. Yesu Kristo ni Bwana ama si Bwana?
Mukororo uo gũtũthumbũra nginya thaa cigana?
Lakini kama kitabu ni ya watu fulani, basi huyo Mungu atakuwa ni wa watu fulani individual. Egukorwo e Ngai wa andũ amwe. Ibuku rĩothe rĩagĩrĩire gũthomwo nĩ andũ othe, tondũ mabuku mothe nĩ mabuku ma Ngai. Koguo wagĩrĩire gũthoma nĩguo ũmenye ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndwagĩrĩire kũgiria mũndũ gũthoma ibuku rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ, tondũ we ndwandĩkire ibuku ũkĩrehera andũ. Wewe hukuandika ukaletea watu vitabu. Mungu amepatia manabii, watu wote wasome waelimike.
1:18.
Tusiwekeane baria katika mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu, kama wewe sio msomi, baki na imani ndogo, lakini ukitaka vizuri soma vitabu vyote, akili inapanuka. Mpe kakangu huyu.
1:18 Isaia nimpe kakangu. Inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Aha. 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 Asante, ubarikiwe.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi.
Asante, mpe kaka Mike.
Mungu ndiye amesema.
Brother, nikumbushe jina.
Kwa majina naitwa Bernard.
Bernard, asante sana. Bernard, mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Bernard, leo ungekuwa na swali ungependa kutuuliza?
Kwanza nataka kuzungumzia about hiyo Mungu, Yesu na Holy Spirit.
Swali ama unataka kuzungumzia?
Kuzungumzia.
Naam, kivipi?
Hawa watu watatu, kila mmoja ako na ofisi yake.
Naam. Ehe.
Mungu ako na ofisi yake.
Naam.
God was there before the world.
Naam.
Right?
Ehe.
Then akaleta mwanawe wa pekee ambaye alikuja akazaliwa bila mwanaume, si ndio?
Naam. Hapo ndio tuna difa kidogo.
Then
Kabla hujaenda sana, wacha tudife hapo, tuna difa.
sawa.
Unasema Mungu alikona dunia akalete mwanawe, si ndio?
Yes.
Asante sana. Mungu anazaa ama Mungu anaumba?
Anaumba. Okay, sorry, nimetumia word mbaya.
Ah, si unaona sasa?
Okay. Sawa.
Lazima tunarekebishana sasa hapo Kumbe Mungu ni muumbaji.
Aliumba, ni sawa. Ni muumbaji.
Kumbe kila kitu kimeumbwa na Mungu.
Yes.
Malaika wameumbwa na Mungu.
Yes.
Yesu ameumbwa na Mungu.
Yes.
Mariamu ameumbwa na Mungu. Mimi na wewe tumeumbwa na Mungu.
Yeah.
Kumbe zote we are the creature of God.
Yeah.
We were created by God.
We are created by God. But alitumia naitwa Mary kumleta Yesu.
Kumbe Mungu hazai kabisa.
Yeah.
Na hakuna mtu anaweza kataa. Na ule atakataa atakuwa anaenda against mpaka vitabu 19:16 Quran.
Yes, kataa.
Hebu sikiza. Mtu kama wewe unajua akiwa educated, unajua mtu akiwa educated hakui bias, yani hakui akiwa amejifungia mahali moja, anapanuka akili, anajua kuna hii kuna hii.
Sura ya 19.
Sasa Qur'ani 19.